Sehemu ya nne ya stori yetu, Rudi Kwangu Mkimbie Asikufanye Ulie. Tunaanza pale tulipoishia. Hakuwa na nguvu hata ya kupiga kelele, kwani hakuwa kala tangu asubuhi. Nova hakuwa na huruma, alikuwa anampiga kama anapiga yale mabegi ya mazoezi. Oprah alikuwa analia sana, lakini sauti bado haikuwa inatoka. Baada ya purukushani za maana mule ndani, Vivian aliamka na kumkuta baba yake akiwa anampiga mama yake. Alianza kulia Vivian, lakini Nova hakuacha kumpiga Oprah. Mwisho Oprah akapoteza fahamu baada ya kipigo kumzidi sana. Nova alivyomuona mkewe amepoteza fahamu akainuka na kuondoka zake, huku akimwacha Vivian anaendelea kulia sana. Vivian alivyoona akabaki peke yake, akachukua simu ya mama yake, akatafuta jina la Karina na kumpigia. Karina akapokea haraka na kusema halo, Oprah, niambie. Anti Karina, baba kamuua mama. Alikuwa anaongea mtoto Vivian huku analia, eh? Baba kamuua mama? Ndiyo anti, baba kamuua mama, alafu kaondoka chumbani kwake. Sawa Vivian, nakuja hapo sasa hivi. Usilie mwanangu, eh? Nisubiri nafika hapo sasa hivi anti yangu, sawa? Sawa anti. Baada ya muda Karina alifika nyumbani kwa Oprah. Akaingia ndani na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Vivian. Huko alimkuta Oprah bado yupo pale pale chini. Akamkuta na Vivian akiwa pembeni ya mwili wa mama yake. Karina kwa kusaidiana na mkaka mmoja ambaye alikuja naye, wakambeba Oprah na kwenda kumuingiza kwenye gari ambalo alikuja nalo. Na hii gari ukiangalia vizuri ni lile gari ambalo Oprah anasema alishawahi kuliona mahali. Karina baada ya kumuingiza Oprah kwenye gari akamchukua na Vivian, wakapanda kwenye gari na kuondoka zao. Asubuhi kulikucha na Oprah ndio fahamu zake zilimrudia. Alishtuka na kujikuta yupo wodini. Alishangaa sana na kuanza kukumbuka tukio la mwisho kabla hajapoteza fahamu. Tukio la mwisho lilikuwa ni kupigwa na mume wake. Baada ya kukumbuka hilo, Oprah akaanza kulia, kwani alijua kile kipigo alichokipata kwa mumewe ndio chanzo cha yeye kulazwa hapo hospitalini. Akiwa anaendelea kulia huku akiwaza hatima yake na mumewe ni ipi, Karina alifika hospitali wodi aliyolazwa Oprah akiwa yupo na mwanaume mmoja hivi, wamekuja wote. Karina akafurahi sana baada ya kumkuta mwenzie fahamu zimemrudia. Akaenda kumkumbatia pale pale kitandani. Bado Oprah alikuwa anaendelea kulia. Karina akawa anambembeleza ili atulie. Huyu kaka aliyekuja na Karina naye akampa pole sana Oprah kwa kulazwa hospitali. Sasa Oprah baada ya kusikia sauti ya huyu kaka alishtuka sana. Ikabidi amwangalie usoni. Baada ya kumwangalia usoni ndio akazidi kushtuka sana na kuogopa pia. Wewe ndio uliokuja na huyu kaka? Aliuliza Oprah kumuuliza Karina. Karina akasema ndiyo, yeye ndio aliyekuja naye. Baada ya kuambiwa hivi, Oprah alishusha pumzi na Karina akamwambia tulie kwanza, kila kitu kitakuwa sawa. Hapo hapo huyu kaka akamwaga Karina kuwa anaondoka. Karina akasema sawa. Huyu kaka akaanza kuondoka zake. Baada ya kutoka nje huyu kaka, Oprah akamgeukia Karina na kumwambia, Karina, huyu kaka uliyekuja naye ni yule Boniface nilikuhadisia siku ile. Alikuwa ni mpenzi wangu, ila kaondoka kwangu kwa mazingira ya kutatanisha. He, ndio huyu? Aliuliza Karina. Ndiyo Karina, umemtoa wapi? Au ndio huyu Boniface wako uliyeniambia? Hapana, sio huyu. Ebu naomba kwa sasa tuachane na hayo mambo kwanza. Tuangalie kilichotuleta hapa hospitali, aliongea Karina.
Baada ya siku mbili Oprah akaruhusiwa kutoka hospitali na Karina akamchukua Oprah na kumpeleka nyumbani kwake yeye, hakumrudisha kule kwa mume wake. Oprah alifurahi sana baada ya kumuona mwanae huko nyumbani kwa Karina. Walikula chakula cha mchana pamoja na Oprah akawa anamshukuru sana Karina kwa kumsaidia mpaka katoka hospitali. Karina akasema sawa, ila akamwambia Oprah kuwa kuna mtu anakuja na maongezi na yeye. Oprah akauliza huyo mtu ni nani? Karina akasema yupo njiani anakuja. Oprah akabaki kimya tu anamwangalia Karina. Lakini baada ya muda Oprah na Karina wakiwa wamekaa pale pale sebleni kwa Karina, nje lilisikika gari linapaki nje ya apartment ya Karina na akasikika mtu anashuka kwenye gari na Vivian akaenda kumuwao huyu mtu kwa furaha sana. Oprah akawa anajiuliza mwenyewe ni nani huyu ambaye mtoto wake anamfurahia sana. Akajiuliza Oprah ni Nova? Ila akajisemea mwenyewe hapana, sio Nova.
Kwa sababu Vivian hakuwahi kuwa na upendo na baba yake kiasi cha kumuwao akimuona. Karina, umemwambia chochote kuhusu mimi? Karina, umemwambia chochote Nova kuhusu mimi kutoka hospitali? Aliuliza Oprah huku anamwangalia Karina. Karina akasema hapana. Sijamwambia kama umetoka hospitali na siwezi kufanya hivyo hata siku moja, na siwezi kukurudisha kule kwenye moto. Aliongea Karina kwa msisitizo. Na hapo mlango ukafunguliwa na Boniface akaingia ndani. Oprah baada ya kumuona Boniface alishtuka sana na kusimama. Alafu akamwambia Karina, Karina, natoka nje mara moja ili uweze kuzungumza na mgeni wako. Aliongea Oprah huku anaanza kutoka nje. Usiende nje Oprah, kwa sababu Boniface yupo hapa kwa ajili yako. Huyu ndio mgeni nilikwambia na maongezi na wewe. Aliongea Karina kumwambia Oprah. Oprah alishangaa baada ya kusikia hivyo, akabaki kumwangalia Boniface. Boniface naye akasema, ndiyo Oprah, mimi nimekuja kwa ajili yako. Naomba tuzungumze.
Aliongea Boniface na Karina akatoka nje. Ndani akabaki Boniface na Oprah. Boniface akaanza kwa kuomba msamaha sana kwa Oprah kwa yote aliyotokea huko nyuma, kwa kuondoka kwenye maisha yake bila kumpa taarifa. Oprah akauliza kwa maumivu sana, kwa nini uliondoka kwenye maisha yangu bila hata kusema chochote kile? Boniface akasema, nisamee sana, ila yote hayo yaliyotokea waliosababisha ni wazazi wangu. Oprah akauliza, kivipi wawe wazazi wako? Kivipi wawe wazazi wako ndio chanzo cha wewe kuniacha? Wazazi wangu walikuwa hawataki mimi niwe na mahusiano na wewe. Kwa nini walikuwa hawataki? Akauliza Oprah. Wao walikuwa wanataka niwe na mwanamke anayetoka kwenye familia ya kitajiri kama familia yetu. Na tayari walikuwa washanitafutia mwanamke wa kumuoa ambaye alikuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri. Kwa nini hukuwahi kuniambia kuhusu hayo mambo? Aliuliza Oprah. Sikuwahi kukuambia, ila hayo mambo yalikuwepo na nilikuwa na ugomvi mkubwa sana na wazazi wangu baada ya mimi kugoma kuachana na wewe. Kwa hiyo ndio maana ukaamua kuniacha? Aliuliza Oprah huku machozi yakianza kumtoka machoni kwake. Boniface akanyamaza kimya kwa muda, alafu akasema, vita ilikuwa kubwa sana na wazazi wangu kuhusu kuachana na wewe. Nikaamua kukuacha kwa sababu wazazi wangu walivyoona mimi siwaelewi, kila wakiongea wakaniambia kuwa katika urithi wao watanitoa mimi, japo mimi ni mtoto wa pekee kwao, lakini wanaona akili yangu haifanyi kazi vizuri, hivyo nitafilisi mali zao wakiniachia. Wakaniambia ni heri wakatoe swadaka kanisani mali zao zote, ila sio kuniachia mimi. Nikaamua kukuacha ili niwe sawa na wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu walifikia hatua kunitamkia kauli ambazo sio nzuri. Pole sana, sikuwa najua kama mimi nilikuwa kikwazo kwa wazazi wako. Ila yote kwa yote ni heri ungeniambia kipindi kile kile kuwa wazazi wako hawanitaki na tungeachana vizuri kuliko ulivyoniacha kwa kunishtukiza. Ila yote kwa yote nilishashukuru Mungu kwa yote. Kwa hiyo haikuwa na haja ya wewe kurudi tena kwenye maisha yangu. Hapana Oprah, naomba usiseme hivyo. Kwa nini nisiseme hivyo? Wewe sasa hivi ni mume wa mtu na hata mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo hatuna cha kuongea chochote kile. Oprah, mimi sio mume wa mtu. Si umeniambia hapa sasa hivi kuwa kuna mwanamke wazazi wako walitaka umuoe huyo? Ndiyo, wazazi wangu walitaka nimuoe huyo mwanamke. Lakini mimi baada ya kukuacha wewe, niliwaambia wazazi wangu kuwa tayari nimeshakuacha wewe. Ila sipo tayari kumuoa huyo mwanamke kwa sababu sikuwa nimempenda. Na nikataka waniache nitafute mwanamke mwingine ambaye nitamridhia na niweze kumuoa. Nashukuru kwa hapo wazazi wangu walinielewa na hawakuendelea kuniforce kumuoa yule mwanamke. Sawa, basi endelea kumtafuta huyo mwanamke ambaye utamridhia kuwa naye. Hakuna mwanamke niliyeridhia kuwa naye zaidi yako Oprah. Aliongea Boniface na Oprah akamwangalia kwa mshangao, alafu akamuuliza, mimi tena? Ndiyo Oprah, nakupenda sana. Kwa hiyo sasa hivi wazazi wako watanikubali niwe pamoja na wewe? Kwa sasa hivi wazazi wangu wote wameshafariki, na hata wangekuwa hai mimi ningekuoa wewe, na wala nisingeweza kuwasikiliza wao, kwa sababu tangu nimeachana na wewe nimekuwa na mahusiano na wanawake wengi sana, lakini sikuwahi kupata furaha kama nilivyokuwa na furaha kipindi nipo na wewe. Oprah, wewe ndio uliyebeba furaha yangu. Wewe ndio mwenye nusu ya moyo wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye nikiwa na wewe ndio najiona nimekamilika. Asante sana kwa maneno mazuri, ila naomba utambue kuwa mimi kwa sasa ni mke wa mtu. Najua kama umeolewa Na pia najua huna furaha katika ndoa yako. He? Oprah alishtuka sana na kumwangalia Boniface. Nani kakwambia sina furaha katika ndoa yangu? Aliuliza Oprah huku anamwangalia Boniface. Najua Oprah huna furaha. Najua Oprah huna furaha katika ndoa yako. Naomba rudi kwangu mkimbie. Asikufanye ulie. Nakupenda sana na sihitaji kukuona ukiwa unalia. Nani kakwambia sina amani katika ndoa yangu? Aliuliza Oprah. Boniface akasema najua kwa sababu mimi ndio Mr. Unknown mwenyewe. Oprah alishtuka sana, almanusula moyo wake utoke nje, maana ulidunda kwa kasi kubwa sana. Akauliza tena, umesema wewe nani? Mimi ndio Mr. Unknown ambaye ulikuwa unataka kumjua. Kwa nini unanifuatilia katika maisha yangu? Na kwa nini unanipa vitu bila mimi kukuomba? Aliuliza Oprah. Oprah, mimi naamini wewe ni wangu na nina jukumu la kukutunza kama mke wangu. Wewe ulikuwa unajuaje vitu ambavyo mimi navihitaji? Boniface akacheka kidogo na kusema, yupo mtu ambaye alikuwa ananiambia kuhusu mahitaji unayoyataka. Ni nani huyo mtu? Aliuliza Oprah. Boniface akasema, Oprah, unajua mimi nilivyoondoka kwenye maisha yako, sikuhitaji tena kurudi nyuma. Sikuhitaji tena kukutana na wewe kwa sababu nilikuwa najua utaniuliza mbona nimekuacha na mimi sikuwa na jibu la kukupa. Sikuhitaji ujue ukweli kama wazazi wangu walikuwa hawakutaki. Ila sasa baada ya miaka kadhaa kupita, moyo wangu ulishindwa kukubali kuwa mbali na wewe, na hapo ndo nikaanza kukufuatilia. Haikuwa kazi rahisi, nilituma wapelelezi wa kujitegemea, walikutafuta sana mpaka kuja kukuona. Ila baada ya kukuona niliumia sana moyo wangu baada ya kugundua kuwa ulikuwa tayari umeshaolewa. Nikaona sina changu tena kwenye maisha yako. Nikataka kukuacha uendelee na maisha yako pamoja na mumeo. Ila sasa kabla sijaondoka kabisa kwenye maisha yako, kuna kitu nilikigundua. Uligundua kitu gani? Aliuliza Oprah. Na huo ndo unakuwa mwisho wa sehemu ya 4. Tutaendelea katika sehemu ya 5.